Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka tuingie kwenye shule ya kinabii, shule ambayo inaenda kufundisha, kukufungua na unaanza kuona maono kuanzia leo. Watu wengi hapa duniani tuna kipawa au tuna vipawa vya kinabii, lakini huwa hatujui maelekezo na mambo gani na vitu gani na tunawezaje tuanze kuona na kujua kwamba sisi ni watu wenye maono ya kimungu na mambo gani ufanye. Lakini nguvu ya kinabii ipatikane, kwanza lazima tutengeneze maisha yetu kuwa masafi, kwa sababu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu aweza kakaa sehemu chafu. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa leo nataka nikufundishe shule ya kinabii ambayo itakusaidia kubadili maisha yako, kufungua hatima yako na kubadili hatima ya maisha yako. Lazima tujue kwamba kwenye safari yako ya shule ya kinabii kuna kitu kimoja kinaitwa prophetic revelation, ufunuo wa kinabii. Ufunuo wa kinabii ni matokeo ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia ufunuo wa kinabii unategemea na mahakama kuu ya mbinguni kukupa majibu, kukuonesha maajabu, kukupa siri zote. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini pia mahakama ile ya mbinguni inakuonesha na kukupa siri na ukweli wowote unaoendelea duniani na mbinguni, ili Mungu akupe ufunuo, ili uwe ni messenger, uwe ni mpeleka taarifa, uwe ni mwonyaji, uwe ni mtu ambaye uko tayari kuwabadilisha watu na kuwaonya na kuwaelekeza na kuwafunulia na kuwafundisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya wanadamu. Kwa hiyo njia yoyote ya kinabii inakuwa wewe unakuwa ni messenger, mbeba taarifa, mbeba ujumbe, mbeba ukweli wa Mungu kwa wanadamu. Sasa nataka nikufundishe kitu. Lazima tujue kwamba huwa kuna vitu vikuu vitatu au mapenzi ya Mungu ya kinabii na mafunuo ya kinabii kwenye maisha yetu ambayo Mungu ameyapanga kwenye maisha yetu. Alisema hivi kwamba lazima tujue. Alisema hivi kwamba watu wote ambao wanawake kwa wasichana kwa wavulana au vijana kwa vijana, wanawake kwa wakiume watatoa unabii. Akasema kwa vijana wote wataona maono na kwa wazee watatafsiri ndoto, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo sasa nataka nikuoneshe Mungu huwa anaongea na wewe kinabii kwa njia gani. Hicho kitu lazima ukijue. Nataka nikufundishe Mungu huwa anaongea kinabii. Ukiona haya mambo makuu matatu, jua Mungu anaongea na wewe kinabii. Kama hujajua, anza kujua, anza kufuatilia, anza kuchukua hatua. Njia ya kwanza kabisa ni kupitia ndoto. Kupitia ndoto. Watu wengi hapa duniani tunaona ndoto, tunaona maono, lakini hatujui. Ndoto ni njia pekee ambayo Mungu huwa anaitumia. Ukisoma kitabu cha Yohana 33:14 hadi 16, ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Hivi vyote vinakuonesha kwamba Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto. Lakini pia lazima tujue kuna ndoto za aina tatu. Kuna ndoto za shetani, kuna ndoto za Mungu, kuna ndoto za mawazo yetu. Ndoto yote ya shetani ni ile inayokuacha na hofu. Ukiona umeota ndoto alafu ukaacha na hofu, ina maana ni shetani ameleta ile ndoto na anataka kukuangamiza. Unachotakiwa ni kutofautisha kati ya sleep paralysis na shetani. Watu wengi tunapokuwa tumelala tu, huwa kuna kipindi huwa inafikia hatua ni kama tunataka kupiga kelele lakini hatuwezi kupiga kelele. Ni kama tunataka kuongea lakini hatuwezi kuongea. Yaani unakuta una uwezo wa kushout Jesus but nothing you can hear. Hii inatupa nini? Ni kipindi ambacho roho yako inataka itoke kwenye mwili wako iende. Kwa hiyo unakwepo ubishani kwa sababu hujasinzia na roho muda wa kutoka umeshafika. Kwa hiyo unajikuta hicho kitu kinatokea. Kwa hiyo inakuwa si shetani. Lakini ndoto ya pili ni ndoto inayotoka kwa Mungu. Ndoto inayotoka kwa Mungu ni ile ndoto ambayo bila kujali ulikuwa napitia magumu mangapi, lakini unaamka una amani. Ukiota ndoto yote unaamka una amani, hata kama ulikuwa unapitia magumu, bado jua hiyo ni ndoto ya kimungu. Kwa sababu amani ya Mungu sio Sio uwepo wake kwamba haupitii magumu, hapana. Upo kwenye magumu, lakini unaamini kwamba Mungu yuko upande wako na atakusaidia. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto zinazotoka kwa wanadamu. Ndoto za wanadamu ni pale, kwa mfano, ulikuwa unaangalia movie, mara ghafla unalala unaiangalia hiyo hiyo movie. Ulikuwa na watu fulani unaongea, mnaota unaona kile kile. Kwa hiyo ni matokeo ya subconscious mind, ubongo wako kuchota kile kilichofanyika na kuanza kukiona usiku. Sasa ndoto huwa zina mambo makubwa ambayo watu wengi, manabii wengi na watu walioongea na Mungu walikuwa wanatumia ndoto. Suleimani alipata hekima kupitia ndoto. Alipoota Mungu anamwambia omba chochote, akaomba hekima na akaamka ana hekima. Kwa hiyo kumbe usije ukapuuza ndoto. Unaweza uote ndoto, lakini Mungu anatenda muujiza humo humo kwenye ndoto. Lakini Ibrahimu mwenyewe, Ibrahimu na yeye mwenyewe kupitia ndoto. Yusufu kuja kwenda Misri na kukimbia kutoka Misri kurudi Uyahudini, na yeye kupitia ndoto. Kwa hiyo ndoto zina nguvu kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho ambazo ni siri ya kinabii. Mungu anaongea kupitia ndoto. Lakini mbili ni vision, maono, maono ya wazi yaliyofungwa na maono ya mawazo yetu. Ya open ni pale unapoona picha, Mungu anakuonesha picha ya kitu fulani wazi wazi. Labda upo kanisani unaombea, Mungu anakuonesha picha, labda ni mtu amebeba nyoka, kwa hiyo hayo ni maono ya wazi wazi. Lakini closed vision ni pale upo unaongea na mtu, mara ghafla ufahamu unapotea, yani unatoka pale ulipo, Mungu anakuhamisha, anakupeleka sehemu nyingine, anakuonesha kitu kingine wewe bila kujua, bila kuwa na ufahamu. Yani upo labda unatoa unabii kwa mtu, upo unamwambia hiki na hiki, ili Mungu akuoneshe zaidi juu ya kile kitu, akupe ushahidi zaidi, anakuhamisha ufahamu wako kutoka pale ulipokuwa unamhudumia yule, anakubebesha ufahamu mwingine kwenda sehemu nyingine, labda kukupa taarifa kwamba labda sehemu fulani hapa ndo walipomfungia mtu au walifanya kitu fulani. Lakini vision, maono ya mawazo, ni zile hisia zetu sisi wenyewe. Mfano, ulikuwa unatembea na mtu, mara ghafla uko na mtu mnaongea, mara ghafla anastuka, anakuambia vipi, ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa mbali. Unashangaa sasa, unajiuliza, tulikuwa hapa tunaongea, lakini mtu hayuko makini na wewe, ila yuko sehemu nyingine. Kwa hayo ni vision of my mind. Ndio maana Daniel akasema the vision of my mind troubles me, kwamba maono ya mawazo yangu yananisumbua. Kwa hiyo ni pale uko sehemu, lakini kuna picha unaijenga, kuna fikra unazifikiria, kuna mawazo unafikiria, kuna kitu unataka ukifanya. Hayo ni vision, ni maono ya mawazo yako. Kwa hiyo hayo yote ni kwa ajili ya Mungu kukupa kipawa cha kinabii. Na hapo ndipo ukianza kuona hayo yanatokea, ina maana ni rahisi sana kudiscern. Discern. Hatua ya tatu ni discern. Discern ni utambuzi. Utambuzi, unaanza kutambua vitu mbalimbali vinavyotokea kwenye maisha yako. Unaanza kutambua, mtu hajakwambia, lakini unaweza ufikirie kitu kitokee vile vile. Uweze kutambua mtu huyu huenda anafikiria hichi, kama Yesu alivyokuwa nao uwezo wa kutambua mawazo. Kwa hiyo unaanza kudiscern, unaanza kutambua fikra za watu hata kabla ya kunena. Unaanza kujua huyu mtu anawaza nini au amepatwa na nini hata kabla ya kusema. Kwa hiyo wewe mwenyewe Mungu anakupa ile spirit, roho ya kuweza kutambua kitu au kusensi kitu hata kabla ya kukiona. Naitwa Apostle Johannes John. Hizo njia na mambo hayo matatu ukianza kuyaona kwenye maisha yako ni nguvu ya kinabii, uwezo wa kinabii, mamlaka ya kinabii Mungu anakushushia ili uanze kufanya kazi yake. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.